Ni takriban miaka miwili na nusu leo Septemba 15 mwaka 2017, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemuachia huru askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima na wenzake katika kesi ya kushindwa kuhifadhi silaha. Pia mahakama hiyo imeamuru Gwajima arudishiwe begi lake lenye risasi, bunduki na mali nyingine kwa sababu hakuna ushahidi kwamba alizembea kuhifadhi. Mbali na Gwajima, wengine walioachiwa huru ni mfanyabiashara anayedaiwa kuwa mlinzi wake George Mzava, msaidizi wake Yekonia Bihagaze na mchungaji Geoffrey Milulu. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mfawidhi Cyprian Mkeha amesema amelazimika kuwaachia washtakiwa wote kwa sababu kesi dhidi yao haijathibitika katika viwango vinavyotakiwa.
Aongee kule, bora huko.
Haya,
Rudi nyuma, rudi nyuma. Hapa ni flat.
mnaizungumziaje hii?
Ngoja. Mika. Mika, ngoja, ngoja mkuu.
Tunaomba hata neno lako moja tu
Please. Please mkuu.
tafadhali, hata neno moja, hata kumshukuru Mungu tu.
Tafadhali mkuu. Tafadhali. Tafadhali.
Asante, wow.
Kwa updates mbalimbali pita kwenye website yetu ya millardayo.com na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo na kwenye Twitter kwa jina la Ayo TV, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Hii ni Ayo TV Updates.